Naam, bado tukile mazungumzo yetu masaibu yanayomkumba naibu rais Rigathi Gachagua, mahakama ikitazamiwa kutoa kauli yake hii leo ama uamuzi wa iwapo bunge la kitaifa lilifanya sawa kwa kumuondoa ama kupiga kura ya kumuondoa naibu rais au la. Na je, bunge la seneti litakuwa na ruhusa hapo kesho kuanza kusikiza tetesi na hoja kumuondoa mamlakani naibu rais au la? Ni masuala ambayo tutasubiri kupata ukweli wake. Lakini Morris, kabla tuende mapumzikoni, nilikuwa nimezungumzia baadhi ya watu ambao wanazungumzia umashuhuri wa watu kutoka Mlima Kenya ambao iwapo naibu rais ataondolewa, kuna majina ambayo yanaanza kuzungumziwa. Kuna baadhi wanamtaja gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata, kuna baadhi wanamtaja gavana Anne Waiguru, kuna baadhi wanamtaja Profesa Kithure Kindiki, waziri wa usalama, kuna baadhi pia wanamtaja mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Hao ni kutokea Mlima Kenya. Niliuliza swali hapo awali, kwani lazima iwe Mlima Kenya? Lakini tukizungumzia ubabe wa viongozi hawa, kuna ubabe wenye thamani kwa Rais William Ruto kutoka kwa hawa watatu katika Mlima Kenya ama haupo?
Asante sana Nimrod. Ya kwanza niseme kuna ule ndege anaitwa tai na huwezi mlaumu kwa kupaa juu ya mzoga. Ni hiyo kitabu iliandikwa na Chinua Achebe, ile Arrow of God. You cannot blame a vulture for perching over a carcass.
Kwa sababu si aliua, yeye amejikuta pale tu kwa kila.
Si aliua. So hilo swali ni nzuri sana. Na
Na naamini unazungumzia wale ambao watakuja baadaye, baada ya kuteuliwa,
wale watakuja baadaye. Wale wote umetaja, kulingana na mimi naona wote wanafaa kwa vitengo tofauti. Ya kwanza tuingie kwa Ndindi Nyoro. Amefanya vyema katika ile constituency yake.
kutenda kazi wake
Pia ukiangalia kisiasa kwa jumla kiinchi, ni mtu pia ako na ile image mzuri. Tukiingia kwa Gavana Waiguru, anamaliza term yake ya pili na ni kama amekomaa kisiasa. Na pengine wengi wanasema gavana mwenye anamaliza term yake pengine what next kwake. Tukiingia kwa Kithure Kindiki, sana sana ametoka ile upande ya Mount Kenya East na anasimamilia Wameru, Waembu na pengine wao pia
na Watharaka pengine.
wanafikiria, na pengine Wakirinyaga wanafikiria, wanataka pia kusikia ya kwamba pia wao kwa serikali. Kumbuka ya kwamba katika zile kura zote tumepiga, viongozi wote wametoka Mount Kenya East. Tukiangalia Irungu Kang'ata, na kwangu huyo ni mmoja mwenye ametokea kama surprise, na ile imemfanya pengine awekwe kwa hiyo list. Ya kwanza ni utendakazi wake, ni miaka 2, na ukiangalia zile rankings zinafanywa kwa magavana wenye wamefanya kazi vyema, amekuwa akiongoza kwa hizo miaka 2. Ya pili pia ni gavana mwenye hatujaona akipiga siasa sana. Hata nimemuona kwa interview akiulizwa swali anarudi tu kwenye Murang'a, na pengine inalingana, pengine wananchi wanaangalia kiongozi wa aina gani. Kama wanaangalia kiongozi mwenye hapigi siasa, utendakazi, pengine mwenye hana hiyo historia ya corruption, pengine Irungu Kang'ata anaingia vyema na anaweza unganisha mlima. Tukiingia mtu mwenye anaweza kuwa na ile generational bridge, anaingia kwa Gen Z na anaingia kwa wazee, na pia kiinchi pengine amezunguka, tunaona Ndindi Nyoro anaingia katika mahesabu. Tukiingia mambo ya Mount Kenya East na Mount Kenya West, tunaona pengine Kindiki anaingia. Kwa ule gavana pengine tunaweza sema ako na experience na ni outgoing, naona Waiguru anasimamilia pia wanawake.
Haya ni ya Morris, lakini wananchi kuna baadhi wamehojiwa, kila mmoja anasema hata usituletee huku tena Mount Kenya, ipeleke kwengine. Lakini nafikiri ni mzaha tu, kwa sababu ni mapenzi yake mwenyewe rais. Ikifikia wakati huo, sisemi kwamba itafanyika hivyo, lakini ikifikia wakati huo chaguo ni lake yeye mwenyewe. Lakini unahisi kwamba ni chaguo lazima liwe na mashiko katika eneo la Mlima Kenya, hasa wakati huo ambapo kunaonekana kuwa na mpasuko ama mwanya wa kisiasa ndani ya Mlima Kenya.
Yangu Nimrod itakuwa tofauti kidogo, manake ile kitu yenye tuko nao na shida yetu kubwa sana itakuwako ni kwamba rais mwenye tuko naye alipitia masaibu ya haya yenye sasa anaanza kuletea naibu wake.
Nakumbuka less than a year ago two.
Lakini kwa bahati nzuri hakuna hata siku moja ambapo rais wakati huo Uhuru Kenyatta alitangaza au kuonyesha hata ari ya kutaka kumwondoa naibu wake mamlakani.
Asanti, asanti, asanti.
Kwa nini ilikuwa tofauti na ilivyo sasa?
Chenye nasema ni kwamba ukiona yenye alipitia, alafu like 3 years ago alikuja kwa NTV na akasema hangetaka mtu mwingine ama naibu yake apitie masaibu yenye alipitia, na barely 2 years later yeye inaonekana amesanction kuondolewa kwa naibu yake, he's gone back to his word.
Apitie
Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba rais mwenye tuko naye ako na shida kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mlima Kenya ama wa Kenya in general, itakuwa gumu zaidi kutrust William Ruto.
Ngumu zaidi. Nimrod, kuna asante ndugu, kuna jambo inafaa turekebishe hapa. Number one, hiki kiti cha deputy president, constitution yetu haikunuia kuifanya eti ule ambaye anaingia hapo awe ni kwa hiari ya president. Na sasa ndio unaona tumekosea constitution, tukitoa huyu alafu tunasema sasa, unajua itategemea vile president anataka, yule ambaye anapenda amu forward kwa National Assembly alafu achaguliwe.
mweke.
Unaona sasa tumekiuka constitution yetu. Constitution ilikuwa inanuia kusema kwamba tukichagua head of state tunachagua na deputy yake mara moja. Kwa hivyo ni mtu ambaye amependwa kwa wingi. Na kwa wingi namna gani? Kwa ile chama ambayo ndio chama cha wingi, ikikubali ni Nimrod Taabu, huyo ndio anastahili kukua hapo. Kwa hivyo kama ni nchi zingine, president angeenda kwa vyama awaulize, tuko na huu msukosuko, tuchague nani? Na yule ambaye vyama vingi vitampatia yeye ndio anastahili sasa. Kwa hivyo sio ule ambaye ni kwa hiari yake. Ukiniuliza mawazo ya
Sasa lakini kwa kufanya hivyo kuna bahati mbaya ya kutoaminiana.
ni kweli, lakini ndio watu, ndio demokrasia, ndio demokrasia yetu. Unakumbuka kwamba South Sudan kumekuwa na huu msukosuko.
Bila shaka naam.
Huwezi kuweka watu yote wa nchi kwa kikapu moja. Hiyo sio demokrasia. Kwa hivyo jambo la pili nataka kuchangia ni kusema kwamba ukiingia kwa mawazo ya William Ruto saa hii, hata kama hasemi, anatafuta mtu kama Fred Matiang'i. Kwa nini? Anatafuta mtu ambaye ni mtiifu. Ukimweka namba 2 anasema mimi hata mkiimba vile bosi yangu anasema mimi nafanya nini hivyo.
Ndivyo nitakavyofanya.
Kwa hivyo nafikiri hapa anafikiria mtu kama Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa kwa hiyo kiti na ameonyesha ana tamaa ya kutaka kuruka wapi mbele. Kwa sababu kusema kweli, mkiangalia deputy president hajakosa makosa ambaye eti sasa yeye ni makosa kubwa ambayo inaweza kuwa proven kwa sheria. Hapana, hii ni political process. Lakini sasa ukiangalia huyu deputy president anaonekana kuwa na ile nguvu na uwezo wa kufanya nini, wa kuruka mbele.
Ni sawa. Lakini ukweli useme, ajabu ni kuwa yale matatizo ambayo yalitokea katika utawala uliopita ni yale yale ambayo yamejitokeza sasa. Kwa mfano, naibu rais akigombana kisiasa na Uhuru Kenyatta, rais wakati huo, ilikuwa kwa sababu ya handshake ambayo ilimhusisha nani? Raila Odinga. Hivi sasa Raila Odinga yuko ndani, mguu mmoja na mguu wa pili, vile vile ilivyokuwa. Sasa unajihisi kwani mwingine hastahili kukasirika au?
Lakini nataka Nimrod uelewe ya kwamba hata wakati ule vile prime minister aliingililia kati, Uhuru alitafuta akaenda kwa mtu mmoja akamwambia, bwana wewe, hata hii majukumu ya deputy president wewe kalia, wewe fanya kazi.
Naam.
Na unakumbuka tena akaenda tena akatafuta watu ya military.
Ikawa ni Matiang'i
Because ukiwa head of state, ukiona mambo haiendi mbele, lazima utafute jawabu. Hata tukamlaumu Uhuru Kenyatta eti oh, anafanya kazi na military, hii ni country ya military. Hapana, alitaka kuhakikisha ya kwamba tunaweza kusonga mbele.
alikuwa anatafuta suluhisho.
Kwa hivyo huyu wetu
Lakini Nimrod, huyu Raila ameleta suluhisho gani kwa serikali?
Rais,
Swali tu.
swali hilo
sijui mimi si represent Raila Odinga, lakini tunakubali, lakini tunaangalia tu, unajua tuna analyze.
Kusafisha Adani. Kusafisha Adani.
Sipendi by the way kamwe vile Raila alikuja kusema ati Adani sijui ako sawa, hajapitia public participation, hajaenda kwa ile PPP Act, Public Private Participation Act, hajaenda kwa Procurement Act.
na mjuzi akitetea.
Hakuna process imetumiwa. Kwa hivyo hiyo ni mambo yake yeye vile anaelewa Adani, lakini tunasema tu kwa sababu Raila ameingililia Kibaki, Raila ameingililia wakati ya Moi, Raila ameingililia Uhuru na sasa ameingililia huyu.
Naam.
Tulikuwa tu tunaangalia kwamba mawazo ya William Ruto Inaomba nani amsaidie. Hawezi taka kwenda Mlima Kenya tena ndiye apate mtu ya kumpinga.
Asante.
Anatafuta proper loyal follower.
In fact, ukiniuliza mimi nitasema Raila ni mtu mbinafsi sana. He's a very selfish person. Yeye yake tu anaangalia maneno yake na familia yake. Tukitoka kwa hiyo ni kwamba hiki kiti cha deputy president kinaanza kutolewa ladha kabisa kabisa. Mimi sioni maana, na tuseme tu kweli, vile governor mzuri kama Kang'ata ama Waiguru ataacha kiti yake ya governor ukuje kwa dhuluma ya hii kiti ya deputy president.
Asante sana.
Huyu anasema tusipewe.
Rutere.
Sasa huyu
Anasema wajitahadhari. Wawe na tahadhari.
Wajitahadhari.
Peter Warutere, Mheshimiwa Morris Thuku na vile vile wakili Ishmael Nyaribo, nasema asante sana kwa kuchangia mada yetu.
Reke rende guthaka thaka.
Nasema asante kwa kutazama mtazamaji, na kwa wote waliochangia kutoka maeneo yote Kajiado, Baringo na hata sehemu za Samburu. Kazi hii tutafanya tena wakati mwingine, tutakupasha mengi zaidi. Taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi karibuni.